Karibuni tena, tunamshukuru Mungu kwa umbali huu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Gilbert Manyasi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na leo hii tutakuwa kipindi kilicho pia tulikuwa tunaongelea kuhusu dalili za laana za ukoo na tukawa tumeongea zaidi na hata nikakufundisha jinsi ya kuzivunja. Na leo hii nimeona niongee kuhusu dalili ya mtu aliyefungwa na nguvu za giza. Dalili, kuna tofauti ya laana za, kuna watu ambao wanapigwa na laana za ukoo, mateso ambayo wako nayo laana za ukoo nilieleza kwa hiyo kipindi kingine. Ila leo nataka nieleze kuhusu dalili ya mtu aliyefungwa sasa na nguvu za kichawi. Nguvu za kichawi. Unaweza pata mtu apigwa na laana za ukoo, bali anapigwa na wachawi kutoka nje. Utajuaje umepigwa na nguvu za kichawi? Watu wengi mnaona mkiangalia wakati wachungaji wanaombea watu, naona watu wanaanguka chini, wanalipuka mapepo, wanapiga nduru. Watu wengine wanadhani ni mchezo, kumbe hizo vitu ni ukweli. Kuna zingine pia zina mchezo ndio, lakini nyingi zote zinakuanga za ukweli. Ndio maana masaa natamani kufundisha dalili ya mtu aliyefungwa na nguvu za kichawi. Tofautisha laana za ukoo na tofautisha na nguvu za kichawi. Ni mtu ambaye amepigwa na adui kutoka nje, ambaye si adui wa nyumba yake. Acha tuombe ninapoomba. Baba, asante kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu. Naposhiriki neno hili, tupe kibali na nguvu. Baba, napeana nafsi yangu kwako na hata mtazamaji wangu namkabidhi kwako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tawala sehemu zote kwa unaweza. Neno hili linaponena, nipe hekima isiyo ya kawaida na ufunuo ambao unatokana na wewe. Neno likafungue mtu kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Now, mwanadamu ni mwili, ana roho, ana nafsi na ana mwili. So mapepo inapopiga mwanadamu huwa inatawalanga nafsi. Inapotawala nafsi, ina maana kuna roho zingine zimeingia. Mwanadamu ndio mwanadamu aitwe mwanadamu, ana nafsi ambaye ni, ana roho ambaye ni ya Mungu. Iko kwa Genesis chapter 3. Genesis chapter 2. Mungu, maandiko yanasema kwamba akamtengeneza mwanadamu kwa roho, kwa mwili na kwa nafsi. Hizo zote Mungu akatengeneza mwanadamu kwa njia hiyo. Kwa sasa lakini wakati mtu amepigwa na mapepo, kuna vitu huwa vinafanyika kadha wa kadha. Kitu cha kwanza ni hiki. Tutasoma Biblia kwenye Matthew 8 mstari wa 28. Matthew 8, sasa maandiko inasema hivi: And when he arrived at the side in the region of the Gadarenes, two demons possessed men coming from the tombs met him. They were so violent that no one could pass that way. Lakini anasema kwamba alipokuwa ameshapita ameshasafiri juu ya bahari, akaenda kando ya bahari, akutana na wanaume wawili ambao walikuwa na mapepo, wanadamu ambao walikuwa na mapepo, na they were so violent. Walikuwa wanadhihirisha ya kwamba kuna nguvu za kichawi, kuna mapepo ambayo imetawala hao watu. Ilitawala kwa njia gani? Ukiona mtu ametawaliwa na mapepo, automatically ni nguvu za kichawi hizo, ama nguvu za kishetani zimemtawala. Ndio maana siku ya leo nitafundisha kuhusu, nitaanza kipindi kuhusu dalili ya mtu aliyefungwa na nguvu za kichawi. Dalili ya kwa, alafu nitakuwa nafundisha mwishowe vile unaweza jiokoa tena kutokana na vifungo vya kichawi. Dalili ya kwanza, huyu mtu anakuanga na nguvu zisizo za kawaida. Ya, huyu mtu ana nguvu zisizo za kawaida. Ukiona mtu ana nguvu zisizo za kawaida, unaona mtu anaweza beba vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida hawezi beba. Mtu ambaye unaona ukimfunga na minyororo anavunjika. Kwa Biblia kuna mtu kama Samson. Samson alikuwa na roho wa Bwana, ndio maana alikuwa na nguvu zaidi za kiungu. Ila mtu ambaye ametawaliwa na mapepo na kumilikiwa na milango ya kuzimu. Ndio maana Mungu akaambia Petero ya kwamba juu yako nitajenga kanisa na malango ya kuzimu hayataweza kubomoa. Sasa kuna Wakristo, kuna watu ambao malango ya kuzimu huwa inawanasa, alafu wanaishi kwa vifungo na mateso. So mtu ambaye amekuwa na malango ya kuzimu na nguvu za giza, dalili ya kwanza ni mtu ambaye ana nguvu zisizo za kawaida. Mtu ambaye ana nguvu zisizo za kawaida. Unapata mwanadamu wa kawaida anaweza beba mizigo, unashangaa mtu ana nguvu za aina gani. Ama unapata anaweza mnafunga yeye anapiga watu kupiga. Huyu ni dalili ya kuonyesha kwamba huyu mtu amefungwa na nguvu za giza. Dalili ya pili, huyu mtu hana amani mwilini, hana Amani mwilini. Huyu mtu ambaye ukiangalia mwili wake hana amani, utasikia anasikia kana kwamba vitu vinatembea kwa mwili. Mtu ambaye hana amani ndani ya mwili wake, unasikia anahisi kana kwamba vitu vinatembea ndani ya mwili. Akiamka sasa kidogo unapata anajikuna kuna, anajikuna kuna kila mahali, anahisi kama kwamba vitu vinamtembea tembea juu ya mwili wake. Hiyo ndio ile kuonyesha kama huyu mtu amepigwa na kitu kinaitwa, amemilikiwa na milango ya kuzimu na amemilikiwa na kitu kinaitwa kombora, kombora unyago ama nguvu za kichaa, ambayo ni kombora ambalo wachawi wanakutupia. Wanapokutupia ile kombora linafungua milango za so utahisi kana kwamba vitu vinatembea ndani ya mwili wako, unahisi kana kwamba umebeba mizigo au unasikia vitu kama hizo ndani, hauna amani kabisa kwenye mwili wako. Dalili ya nne ni mtu anayechanganyikiwa na macho makali. Mtu anayechanganyikiwa na macho makali. Na unaweza ona mtu hata ukiangalia macho yake anaangalia ni kana kwamba si macho ya kawaida ya kibinadamu. Ukiangalia macho yake, ana macho makali wakati wowote. Ni mtu ambaye amechanganyikiwa na macho yake inadhihirisha vitu kama hivyo. Vile unavyoona sura yangu kwenye kamera na kuuliza mtu ambaye ameanza na mapepo macho hawa hatulii, yani macho yake haitulii, akikaa kidogo hata kuangalia huko akiangalia angalia huko, yani mtu ambaye hajatulia na asua ni macho kimacho. Mwanadamu zaidi, kuna vitu kwa maisha ya mwanadamu ambaye ni masikio, macho. Hizo ni milango miwili ya kuzimu hatari sana. So kuna mtu ambaye anachanganyikiwa macho yake, yani anaikodoa kodoa na akiangalia angalia kando kando kila wakati, hana amani. Huyu mtu ambaye inaonyesha huyu ni mtu ambaye amenaswa na milango ya kuzimu, ni mapepo inamfanya hawezi concentrate. Na kwa sababu wanapomfanya hivyo, wanajua mtu akiwa kwa hiyo, akiwa kwa kiwango hicho ama akiwa kwa njia aina hiyo, kuna vitu hatafanya kimaisha, kuna vitu hawezi fanya kwa maana akili yake haijatulia. So shetani anaweza kutesa kupitia kwa macho, anafanya macho yako iwezi tulia. Hiyo dalili ya kwamba mtu amemilikiwa, ama dalili ya kwamba huyu mtu mapepo inakaa ndani yake, mapepo. In short, huyu mtu mapepo inakaa ndani yake. Huyu mtu ni maadamu kuna roho ambazo zimetumwa zinamtesa. Aha. Dalili nyingine ni mtu mwenye kuangalia bila kutulia. Kuna ule mtu ambaye anakodoa macho na kuchanganyikiwa. Kuna tofauti ya kuangalia bila kutulia. Ama ukiangalia mtu hatulii, macho yake itaki iangalie hii, iangalie, lakini vile vitu vile ambavyo anaviangalia si vitu vya maana. Hatulii. Macho ukiangalia kwenye mboni ya jicho, macho inazunguka zunguka. Hizo ndio dalili ya kuonyesha huyu mtu amefanya nini? Amenaswa na milango ya kuzimu. Dalili ya tano, dalili ya nne, dalili ya tano ni mtu anayeongea katika usingizi zaidi. Mtu anayeongea ongea katika usingizi asua haongei maneno ya kumpa Mungu. Unajua itakana kama utaongea kwa usingizi wote ndoto ya kumpa Mungu sifa, ama uone maono mazuri. Mungu anakufunulia kitu ambacho kinatendeka ama kitakachofanyika. Ila wewe unalala usingizi ni kuota kuongeongea tu. Ukiongea ongea kwa usingizi unaongea tu unaongea, unasema, unasikia mtu anasema acha kunipiga, oh acha kunikimbiza, oh acha niachilie, umenifunga. Mtu anaongea kwa usingizi. Kuna mtu anaongea kwa usingizi, usimlaumu. Dalili ya kwamba huyu mtu amemilikiwa na milango. Kama mtu ambaye anayeguruma kata amelala zaidi, dalili ya kuonyesha kwamba huyu mtu amemilikiwa na milango ya shetani ya kuzimu. So na huyu mtu kama ni agano ambalo lampiga ni agano la kifamilia. Kwa usingizi, sasa nikwambie kuna siri ya usingizi. Kwa nini maandiko yanasema kwamba Mungu umpa walio wake usingizi? Maandiko yanasema waovu hawalali, waovu hawalali. So pale umelikuwa na mlango ya kuzimu, ukifika wakati wa kulala hauwezi lala. Unaogopa maka kwa ni kuongea, kuongea, kuongea kwa usingizi. Unasikia mtu ameongea kwa usingizi usiku mzima. Na vitu ambavyo ameongea ni vitu vibaya, vitu ambavyo vinaendana na milango ya kuzimu ama vya kimapepo. Hiyo ni ya kuonyesha kwamba wewe si wewe unayeishi tena, ndio ashakumiliki milango ya kuzimu. So huyu mtu amemilikiwa na mapepo. Hiyo ni dalili nyingine. Aha. Dalili ya sita inasema hivi: msisimuko mkali mwilini. Msisimuko mkali mwilini. Labda msisimuko kama ni nini? Ni mtu ambaye ana msisimuko mkali mwilini, aswe anapoenda kwenye upande wa tendo la ndoa, ana msisimuko mkali sana na ana nguvu zisizo za kawaida.
ama akose nguvu. Kuna vitu vile anaweza kosa nguvu ama awe na nguvu zisizo za kawaida. Unashangaa huyu mtu ni mtu aina gani huyu? Ana msisimuko mkubwa, ana msisimuko mkubwa. Anapokuwa na msisimuko kama huo, anaingiwa na tamaa za uzinzi, hatosheka sana, inabidi ameanza kufanya tamaa za uzinzi zinamuingia. Alafu na ikiendelea sana, ikifika mahali, ikifika kwa nyumba yako, unapata hana hamu kwa mume wake ama kwa mke, sababu hii mapepo imemuonda. Kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuua. So ukiona anafanya vitu kama hizo, kuna kitu anataka kuiba ama kuharibu. Hiyo ndio kazi. Ukipata mtu msisimuko zaidi, hadi mtu atulii. Ukiona watoto, uko na mtoto na atulii, huyu mtoto usimlaumu, anahitaji counseling. Lakini apart from counseling, anahitaji kufanyiwa, tutakuonyesha jinsi ya kujikomboa kutoka kwenye milango ya kuzimu. Kwa unaweza simama na maisha yako yawe salama bila kuteswa na shetani na uishi salama. Kumbuka dunia hii tunapigana vita, na vita zetu si vya nyama na mwili. Ni heri adui anaye ni kuinda na panga na bunduki, unaweza mjua na ujifiche. Ila adui ambaye haumjui, ambaye ni mganga, mambo anayofanya hauyajui, ni vita. Wewe unaonanga tu mateso ikikufuata, mateso, mateso. Ila ukitambua jinsi ya kupigana na adui kama huyu, utaishi maisha ya amani. Dalili ya saba au ya nane, huyu mtu anakubanwa pumzi, kubanwa pumzi, yaani mtu kupumua kwake ni shida. Kubanwa, unafika mahali mtu hawezi pumua, pumzi inafika mahali na unasikia anang'ang'ana kupumua, anaanza kubanwa banwa pumzi. Hiyo ni dalili ya kwamba huyu mtu amemilikiwa na milango ya kuzimu. Na ikielekea sasa, unasikia mtu sasa amepigwa na asthma, na hakika amepigwa na asthma, heart pressure, oh, amepigwa na magonjwa. Unapata mtu anabanwa na pumzi, anabanwa na pumzi. Kwa nini? Ukiona unabanwa banwa na pumzi ni dalili ya kuonyesha kwamba umemilikiwa milango ya kuzimu na siku zako huenda zitapungua. Hata kama utaishi duniani, lakini utaishi chini ya mateso na chini ya madawa, na huenda kufa kwako watu watasikia umeanguka tu kwa bafu, ama ulikuwa wapi, wanasema umekufa hata attack. Huyo ni mtu ambaye alianza dalili zilianza kubanwa banwa pumzi, huyu mtu anashindwa kupumua. Kuna dalili kama hizo, kwa mtu ambaye amemilikiwa na milango ya kuzimu. Dalili ya mwisho kwa leo, ile mwisho, alafu tutaendelea wengine kesho. Alafu baada ya hapo nitakuwa nakufundisha madhara ya kwenda kwa wachawi. Kuna madhara mengi sana ya kutembelea wachawi, na nitakuwa nakufundisha ili wewe unaenda kwa wachawi ujue makosa unayofanya. Uende hata kama unapata mali, hata kama unapata nini, nitakufundisha hizo vitu, madhara ya kwenda kwa waganga. Alafu nishamaliza kufundisha, ndio nitakufundisha sasa jinsi ya kuvunja hizo nguvu. Kwa maana ukiona nguvu kama hizi nyingi, watu ambao wako na dalili kama hizi nyingi, wengine wao washaijihusisha na waganga. Wengine wameteswa na shetani kwa sababu hawana makosa, ila wengi wao walienda kwa wachawi kutafuta msaada maybe wa biashara, aidha wakatafuta ulinzi, aidha wakatafuta. Sasa wanapo hizo vitu wanapewa, lakini shetani lazima atakuachia hizi dalili. So nitakuwa nafunza tena madhara ya kwenda kwa mganga. Kwa nini mwanadamu asiende kwa mganga? Then baada ya hapo nitakuwa sasa jinsi ya kujikomboa, naye Mungu atakuokoa. Dalili ya mwisho kwa leo ni hii: mtu anayezimia ovyo ovyo, mtu anayezimia ovyo ovyo, kuzimia ovyo ovyo au kupakawa mapepo. Mtu anayezimia ovyo, mtu ambaye anazimia ana kifafa. Ukiona mtu ako na kifafa ni dalili ya kwamba huyu mtu atachukuliwa msukule. Msukule ni nini? Ni mwanadamu ambaye duniani mlizika umbwa, gogo ili umbwa iliangushwa chini, mkawekewa kifumba macho. Nyinyi mkiangalia mtaona ni mwanadamu amekufa, ila ni dogi. Na huyu mtu akachukuliwa mzima mzima. Alipochukuliwa mzima mzima, akaenda kufanyishwa kazi za kichawi. Sasa ukitaka kujua mtu wako amechukuliwa kwa njia hii, ni yule mtu ambaye alikufa, unaona anakuletea ndoto. Ukiona mtu alikufa anakuletea ndoto, anakwambia oh, napigwa na mvua, oh, naumia mahali niko, oh, nasikia njaa. Mfu hawezi sikia njaa. Ukiona kama ushawahi zika mtu na ashawahi kutokea kwa mtu anakwambia nasikia njaa, oh, napigwa na mvua, oh, nateswa, huyo endelea kuonyesha kwamba huyu mtu hajafa. Nafsi yake ni hisia, kwa sababu nyinyi ni familia na mna uhusiano wa kupitia mtandao wa mizimu. Chochote kinachofanyika kwenye anga za kiroho kina mtu mmoja kwa familia akiangushwa, mjue ni familia yote ilikuwa iko targeted. Hata kama mmoja ataenda, baada ya siku kadhaa ule mtandao ule huo mtu utaua tena mwingine. Ndio maana ukiona mtu amechukua msukule, ni mtu ambaye Nyinyi huyu mtu hata anaweza tupiwa magonjwa, akonjeke muda mrefu, alafu atakufa. Ila nyinyi mkiangalia mtaona ni mtu, kumbe si mtu, ni msukule iko hapo, ni gogo, ni umbwa wanatumia nitakwambia wanatumianga either dogi ama mandizi. Wala ambao ni waliomwona kule nyumbani, mtu kama akifa, mtafute mtafute, mkose kupata huyo mtu na mnajua alipotea miaka mingi. Huwa wanafanyanga matanga, alafu wanakata mgomba wa ndizi wanazika. Wanapozika, kwa nini wanafanya hiyo? Haikuwa mawazo ya Mungu, ni mawazo ya wachawi. Kuna watu ambao wanaweza angusha chini mgomba wa ndizi, alafu wanapiga wanadamu kifumba macho. Ndio maana unaona mtu ambaye amechukuliwa msukule, hii ni kitu refu ambayo siwezi kuvunja kwa sasa, lakini kwa ufupi, mtu ambaye amechukua msukule, cha kwanza mtajuaje amechukuliwa msukule? Dalili ya mtu ni mtu ambaye alikuwa na kifafa, alafu mtu ambaye alikuwa anapigwa magonjwa ya ghafla ghafla tu, alikuwa shambani ameenda kulima, mnasikia ameenda. Huyu mtu, hii ni process ambayo imechukua siku. Mchawi aliwinda mtu kwa muda mrefu, ndio siku ikafika ndio akamwangusha. Kuna dawa ambazo wanapaka hiyo gogo, wanapaka huyo mtu. So nyinyi mkikuja mkiangalia kwa jeneza mtaona ni mtu. Lakini kitu ambacho ukitaka kujua mtu wako amechukuliwa msukule, cha kwanza ni hiki. Anapokuwa ndani ya jeneza, nyinyi wote mnaogopa kumwangalia. Hata kama mtaenda hapo mnaangalianga hivi kama mmeenda. Hana uwezi, uwezi kalia hapo kwa muda. Hiyo mnaangalianga huyu mtu mmeenda. Ila ukiangalia huyu mtu kwa jeneza anaanza kunuka na ametoka mochari. Maiti amedungwa shindano nyingi sana lakini ananuka. Inamaanisha hiyo ni nguruwe. Huyo ni nguruwe au mbuzi imekufa imeanza kuoza. Mwingine unaona mtu kwa jeneza amefunua mdomo, meno iko nje. Inakuonyesha huyo si mtu, hiyo ni kama ni mti. Ila kio sasa vitu kama hizo zinafanyika ili uogope kusonga pale. Kuna mtu anaweza kuja aliye na jina la Bwana na ameokoka vizuri, na akikuja pale asimame dakika kama 5, macho yake itafunguliwa kwenye, kwa sababu ni mtu ambaye ana Mungu na ana roho za Mungu, ana roho wa Bwana, ndio ana roho wa Bwana, ana roho wa Bwana. Akikuja pale asimame kwa hiyo jeneza kwa dakika kadha wa kadha, kuna vitu vitafanyika na atafunuliwa, ataona huyu, hii kitu kwa jeneza hii si mtu. Unapata mtu anabadilika badilika sura. Kwa jeneza, alikuwa mweupe ni mweusi ti wakati amekufa. Yule mtu alichukuliwa kwa design hiyo, design ya msukule. So huyu mtu kinachofanyika ni hiki, nitakueleza siku ingine, lakini kwa leo chua kufika hapo ni siri kubwa sana. Ila ndio maana mtu akifa, mtu yeyote asua kwa ghafla, tumesikia mtu amekuwa mgonjwa na akafa ghafla, inastahili kukipatikana mtu ambaye ameokoka na ana jina la Bwana na amesimama dhabiti, akiomba naombe kwa imani na avunje agano ambalo limeshika huyu mtu, ndio huyo mtu atafufuka. Atakachofufuka ni hiki, aidha kitakachofanyika ni hiki. Huyo mtu atafufuka, asipofufuka hiyo kitu kwa kitanda inaweza geuka, hiyo muona maiti inaweza geuka ikuwe umbwa na muona ametokea. Dalili ya mtu ambaye amechukua msukule, kwa matanga yake kuna kuanga na vurugu nyingi. Kwa matanga ya mtu ambaye amechukuliwa msukule kuna kuanga na vurugu nyingi. Kwa nini kuna kuanga na vurugu? Shetani anataka wanadamu wakose amani. Unajua wakati hamna amani katika matanga, mmevurugana, imani yenu haiko kwa Mungu tena. So hamuna imani kwa sababu wakati mwanadamu mnavurugana kwa matanga, nyinyi wote mnakasirika, na mahali ambapo mmekasirika, Mungu hawezi kaa ndani ya watu wengine ambaye iko na hasira. Sio siri ambao wachawi wanatumianga mtu ambaye amekufa amechukua msukule kwa matanga, mtapigana, mvurugane, mvurugane. Mnapovurugana kwa njia hiyo, ni ile ya kwamba nyinyi wa Kristo ambao wako pale kwa hiyo matanga, hata wachungaji ambao watakuja kuzika huo mwili wakose wakuwe na hasira, yani kila mtu akose amani. Wakati mwanadamu amekosa amani, kulingana na vile Mungu ameumba mwanadamu, wakati mwanadamu amekosa amani, Mungu hawezi kaa ndani ya moyo wake. Sababu gani? Ashajichanganya. Kwa leo nitafika hapo, ila itabidi niendeleze kabla niende kwa point ya 8. Point ya 8 itabidi nikueleze jinsi mwanadamu anachukuliwa msukule, ili siku moja wewe mwenyewe unaweza jua kama wachawi wanataka kukuua. So na kutendea kwa kipindi kinachofuata, naye Mungu atakubariki. Barikiwa sana. Ujumbe huu utazame na pia upee mtu, unaweza saidia mtu mahali ambaye ako kwenye mitego ya shetani na ataokolewa. Mungu abariki sana, awe pamoja nanyi. Shalom, God bless you.